Jambo lolote, idha aswaba min musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unapokuteni msiba, hakika mnatakiwa mseme sisi ni waja wa Mungu na kwake tutarejea. Mauti ni mawaidha, na kwa sababu kullu nafsin dhaikatul mauti, kila nafsi itaonja kifo. Sote sisi ipo siku kama ambavyo tumemleta Malcom, na sisi tutaletwa. Hiyo ni ahadi na ni wajibu na ipo kwa kila binadamu. Lakini kikubwa ni kuweza kutafakari katika dunia, nimekitanguliza kipi? Je, natendea mema wazazi wangu wote wawili, nawatendea wema majirani, unafanya ibada, unamwabudu Mwenyezi Mungu. Hayo yote yatabakia katika nafsi yako. Lakini kikubwa, mimi MASOUD KIPANYA hakuwa sio rafiki, mimi ni ndugu yake. Na wakati naanza mwanzo Clouds 2000, nakumbuka 2008 ile, kitu kama hicho 2008, yeye ndo mtu ambaye alikuwa akinipush sana kwamba bwana unaweza fanya fanya, unaweza fanya fanya. Na ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana, mtu wangu wa karibu kwa sababu nilikuwa napenda kuengage na wale ambao wamenitangulia. Yeye na mfano na mtu kama Gardner G Habash walikuwa ni marafiki zangu sana. Kwa hiyo nilipokuwa nikimjua na kukaa naye na kwenda naye, ndio nikaanza kupata scenario ya Malcom. Kwa hiyo katika kupata scenario ya Malcom unapata kuguswa. Alafu not only that but also Malcom alikuwa ni mwananchi. Alikuwa ni mwananchi, ni shabiki wa Young Africans.
Ndio, yeah.
Kwa hiyo on the other upande pia tumeguswa kama Young Africans Sports Club, na ndio maana umeona na sisi pia kupitia kurasa zetu zote za kijamii tumeweza kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki na MASOUD KIPANYA mwenyewe. Lakini mbali ya yote, Malcom lipo funzo ambalo tunatakiwa kulipata. Unaweza ukaja duniani wewe ukashikwa na maradhi tokea siku umezaliwa au tokea siku uko sawa mpaka ukaingia kaburini wewe unaumwa tu. Sasa ile ndo Mwenyezi Mungu anaonyesha kwamba yeye ndio Wahidul Kahar, yeye ndio mwenye mmoja mmoja tu mwenye nguvu, anaweza kuturn gold ikawa mchanga na mchanga ukawa gold. Anaweza kufanya hivyo, hakuna shaka ya aina yoyote. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia kile kilichokuwa kikimsibu Malcom na kuona namna ambavyo alikuwa hajakata tamaa. Moja kati ya video yake ya siku birthday, alisema, alimwambia babake kwamba bwana, mimi leo inshallah siku yangu ya kuzaliwa munipeleke bichi nikaone bahari, bahari inanipa mimi furaha, bahari inanipa mimi relief. Na wakati tuko Dodoma kwenye uwakilishi wa ubalozi wa mazingira nilikuwa na MASOUD KIPANYA full time. Hata mimi nilipanda ya Tanzania, yeye alidrive Range Rover yake. Kwa hiyo nilipofika pale ikawa tuko mimi na yeye full time, na siku moja tukazungumza na Malcom kwa video call, na unaona faraja kuwa na jambo lile vile jinsi inavyokuwa. Lakini hii dunia hii inahitaji sana utulivu. Ukisema chunga kinywa, usiseme yaliyo mabaya. Ukisema usiseme ya watu wasiokuhusu, sema la kwako. Lakini kabla ya kusema fikiria. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairik fadhkur uyuba nafsik. Unapotaka kutaja aibu ya mwenzako, kwanza ukumbuke aibu yako. Je, unaiweza kuisema ile aibu yako? Kwa hiyo tuchunge sana vinywa, na katika kukumbuka kabisa kwamba tukumbushane na yusia pamoja na kuwahusia watu na husia na nafsi yangu pia kumcha Mwenyezi Mungu, na tujue kabisa mauti yapo na sote tutakufa.
Kuna wazazi ambao wanawaficha watoto wao kwa ajili ya maradhi labda kama ya Malcom ama ni zaidi ya Malcom. Una nini cha kuwasia wazazi kama MASOUD? Tumeona ameweza kuweka haya maisha ya mwanae yote mtandaoni na mtoto wake pia aliweza kuyaishi hayo maisha, kuwaonyesha watu kila siku naamka ninaumwa, siwezi kutembea, siwezi kufanya, lakini kila siku nitaamka, nitasali, nita insist watu wa nini Mungu, nita insist watu wafanye kazi, never give up. What did you take from that?
Kwanza ni utu. Unapopatwa na mtihani unatakiwa useme. Ukiuficha huwezi. Inawezekana katika mtihani wako ikawa kuna solution mtu anayo. Na maradhi tumeumbiwa sisi binadamu, Hakuna kuficha maradhi, unaficha ili iweje? Ukiona mimi naweza kufanya, naweza kusema, basi sema ili watu wakusaidie. Na huenda ikawa tiba mbalimbali zinaweza kufanyika, watu wakakusaidia kwenye kutibu. Kwa hiyo nadhani si jambo baya kwa wazazi kuweza kuwatoa watoto wao wenye maradhi na wakaomba misaada na wasione haya, kwa sababu sote ni waja wa Mungu na kwake tutarejea. Na hilo pia litatoa msukumo kwa watu wengine kuweza kuwatoa watoto wao wenye maradhi mbalimbali. Na tukiambizana na tukilizungumza basi tutaweza kufanya. Yes.
Kama mshabiki, Malcom alikuwa ni mshabiki wa Young Africans umesema, na alikuwa na labda ana participate chochote kwenye mpira au ulikuwa unaongea naye chochote kuhusiana na mpira?
Alikuwa kitandani, alikuwa na maradhi zaidi ya kumpa tabasamu la ushindi. Yeye ndio alichokuwa akifurahi. Na nakumbuka ile tulipompiga mnyama goli 1-0 ile. Nadhani ilikuwa ni siku ile au siku moja baadaye. Sio ndio ile siku moja au mbili baadaye nilipopita, sikumbuki yani. Lakini kati ya hiyo yani alifurahi sana. Na sio Malcom tu. Yupo mtoto mwingine pia tutakwenda kumtembelea mwenye maradhi kama ya Malcom very soon enough. Nataka niipange vizuri, nizungumze na wazazi wake, alafu tuende tuangalie namna ambavyo tunaweza tukamsaidia. Na we Young Africans tutaendelea kusapoti kila penye matatizo kama ambavyo tumeendelea kurudisha kwa jamii kila mkoa ambao tunakwenda kwa kusaidia vituo vya watoto yatima, kuchangia damu na kufanya vile vitu ambavyo tunaweza kuvifanya. Naamini bi qudratillah, bi izzatillah, inshallah we'll make it happen.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.